Kwa majina naitwa Mbwana Hamisi Kibacha, captain wa Dodoma Jiji. Of course sisi tumejiandaa kulingana na maandalizi ambayo tumepewa na walimu wetu kutokana na mchezo wa kesho. Simba ni timu nzuri, lakini hata sisi tuna wachezaji wazuri ambao wana uzoefu wa ligi. Lakini kikubwa cha msingi hii ni ligi. Kwa hiyo kila mchezo kwetu sisi tunahitajiwa tupate matokeo. Kwa hiyo matokeo ambayo tunayapata ni matokeo ya ushindi. Aidha tumekosa pointi 3 tupate pointi 1. Hiyo ndio faida kwetu. Kwa hiyo sisi kama player ndio wenye jukumu hilo. Kwa hiyo tutachukua yale maelekezo ya walimu wetu ili kwenda kuwafanyia kazi kwenye mchezo wa kesho, ukilinganisha na ubora wa Simba, lakini ubora wetu pia kama wachezaji kwa nafasi yetu tunatakiwa tu play part ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Maswali matatu kwa mchezaji.
Tunapocheza na Simba huwa kuna plani ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo plani zina mambo mawili, kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Sometimes tunakwenda mpaka hafu ya kwanza tumeenda vizuri, lakini muda jinsi unavyokwenda kuna mambo ambayo yanakosekana. Lakini mwalimu ametangulia kuzungumza kwamba wameyaona yale mapungufu ambayo tunayafanya sisi kwenye michezo kama hii. Kwa hiyo naamini kabisa kwa training tuliyofanya wiki hizi mbili tatu tulizokuwa pamoja ya mapumziko, tumeweza kurekebisha vile vitu ambavyo tunavifanya kuelekea mchezo wa kesho. Naamini makosa yale yanasababisha tunapoteza mchezo yatakosekana. Lakini pia kwa upande wetu sisi kama wachezaji, kila mmoja ana hamu ya kucheza. Ujue mara nyingi wachezaji sisi wa Tanzania mechi hizi ndo watu wanakuwa, kila mmoja anakuwa na hamu. Kwa hiyo mimi kama nahodha naamini kabisa kwa training tuliofanya watu wote wako tayari kwa mchezo wa kesho. Sisi tumuombe Mungu kwa maana kwamba akituamsha salama ile hamu yetu sasa kesho haitotokea kwamba dakika 80, 70 au 90 tunafeli. Kwa hiyo naamini kabisa hamu itatufanya kesho tumalize mchezo kwa matokeo ya ushindi. Tumekosa ushindi tupate pointi 1. Mimi ndo imani yangu inaniambia hivyo.